Okay, tukae kama watu kupitia Alobo Vibes TV. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Time hii tupo Youth Center tayari na kilichotuleta hapa bwana ni uzinduzi wa moja kati ya media ambazo ni familia sana, ni Drama TV. Washikaji leo ndo wanakuja kuzindua jambo lao. So tupo hapa kama Alobo Vibes TV kwa kuhakikisha haupitwi na jambo lolote lile, kwa kuwa watakuwepo mastaa na watu mashuhuri hapa nyumbani kwetu. Lakini pia hii shughuli bwana, wamekuja na utofauti mkubwa sana. Yaani ukitazama haya mandhari ambayo yapo nyuma yangu, waweza ukafikiria kama ni kambini. Lakini hii ni Checheni. Hii ni kempu bwana. Huku kimeumana. Hakikisha umeturn on notification baada ya kusubscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Time hii ikumbatia Alobo Vibes TV kwa kuwa matukio yote tunaruka nayo kupitia Alobo Vibes TV, lakini pia isogelee Drama TV, ikumbatie kwa namna fulani hivi, kwa kuwa matukio mengi sana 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 yatakuwepo pia kwenye hiyo YouTube channel ya Drama TV. Na itoshe kusema kwamba time hii tunaendelea kukiumanisha hapa Youth Center ambapo Drama TV wanafanya uzinduzi wao wa jambo lao, lakini pia tupo na dancers ambao by the way wanafanya vizuri sana kwenye entertainment ya Nyarugusu. Sio Nyarugusu tu, sasa hivi tunasema Bembe to the world, sio nyimbo tu, paka dancers. Inakuwaje?
Shwari kiongozi wangu.
Kama kawaida, mishe ziko poa, harakati nini, ududu, unyama, matembele kwa mbali,
Mungu kabisa yani. Yaani mle mle tunapoa ududu kabisa. Yaani shwari kabisa, matembele kwa karibu, matembele kwa karibu.
matembele poa.
Kwa karibu kaka.
Afande, harakati vipi? Safari yako ya dance ikoje mpaka sasa?
Oh, mpaka sasa hivi niseme kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hatua ni kubwa mpaka sasa hivi inatokea hatua tunasema kwamba yani tunalizika kidogo na mazingira hivyo yani.
Okay. Sasa hivi safari yako au mafanikio kupitia dance unayaonaje?
Oh, mafanikio ni makubwa na hatua ni kubwa na siwezi nikachoka kupambana kwa kuwa hatua inaendelea bado. Bado ni mwanzo, sijalizika. Kikubwa ni wasili ndugu zangu endelea kunisupport maana hapa ndo mwanzo.
Before au tuseme kwenye shughuli yako ambayo uliifanya, nikizani ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei, sawa? Ulizindua kundi lako la dance, okay, na ukadai kuwa wanatamani kuifikisha dance mbali sana, ina maana wanataka kuwatangaza vijana hapa kwenda international, sawa? Sijui mipango imefikia wapi mpaka sasa?
Mpaka sasa bado hilo jambo lipo na kundi lipo, naitwa Refugee Talent Dancers. So mimi ndo kama founder wao. Na nazidi kwanza kuwakuza vijana. Siwezi nikaleta vijana kwenye matukio au kwenye video vijana ambao bado hawajakaa vizuri. Natakiwa vijana niwaelekeze vizuri, wakae vizuri ili wakiletwa wajue kwamba pale kuna vipaji, natakiwa tu support. Yeah.
Sasa hivi mawe yanatema
Mawe angalau kidogo kidogo.
hivi, bila shilingi ngapi hatukai kwenye video?
Bila kilo 3 mimi sikai kwenye video.
Bila kilo 3 kweli?
Kabisa. Kabisa yani.
Mzee umejipata mwana.
Mwenyezi Mungu ndo yani hivyo tu yani kidogo angalau ya maisha ni mazuri.
Sawa. Tulimuona Chino alikuja kama dancer alafu baadaye akachange na kuingia kwenye uimbaji, akawa ni msanii anaimba, lakini bado ana dance vile vile. Sawa. Kwa upande wako tutegemee unabaki huo huo upande au siku zinavyozidi kwenda mabadiliko yanavyozidi kuja, tutegemee kukuona na wewe ukiingia studio na kuachia magoma yako?
Sina uhakika na hilo, ila sitaki kutabiri maana ya mbele mimi siyaelewi. Ila nizidi kuwaweka watu tu kwamba wakati Mungu wakati sahihi. Unajua hatua zinavyozidi kwenda na ndio vile mtu anatakiwa kupata mbinu nyingi na kubadilika, kuona kwamba hichi kizuri si kibaya. Kwa hiyo itafikia hatua mimi kuona mazingira nini yawezekana. Nikawa natengeneza biti zangu, yawezekana nikawa nafanya hichi. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba siwezi au naweza. Kusema kwamba yeye inategemeana na hatua inavyozidi kwenda.
Okay.
Yeah.
Leo kuna uzinduzi wa media lakini pia kuna ugawaji wa tuzo, sawa. Yapi ni matarajio yako upande wa tuzo, lakini pia ni kipi ambacho unatamani kukiona humu ndani kwenye uzinduzi wa Drama TV?
Kwanza kitu ambacho mimi natamani kukiona sana humu ni mzuka. Kozi nimemisi sana kuruka na wana, yani ule mzuka wa wana nini unajua ni kitu ambacho sasa hivi tulikuwa nimeshakisahau kidogo kwa nyumbani. Pia swala la tunzo nilikuwa nimekuja tu. Yaani nimekuja kama kupokea tuzo zangu. Kama unavyoelewa nini, nimekuja kuchukua, nimekuja mdogo wangu anisaidie kupokea. Unajua leo nakusanya nyingi nyingi leo.
Leo nazikusanya.
Tunazikusanya kama kawaida yetu kiongozi wangu.
Okay.
Yeah.
Oh, aniaje?
Kama kawa bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sogea kidogo hapa mwana. Harakati nini?
Fresh tu.
Ziko good.
Zinaenda mdogo mdogo.
Hivi unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama Milky Piano ama Afande Milky.
Okay. Upiano fulani na uafande mwingi sana.
Yeah.
Kwa nini hayo majina?
Da, hayo majina.
Hayo majina yenyewe watu wanaelewa. Maana wafanya ukiona tu hivi wakiuliza wewe nani Milky Piano, wanajua tu kweli hapa piano hiyo.
Msanii gani ambaye ni ndoto yako kushiriki kwenye video yake?
Da, wasanii ni wengi tu. Yule ambaye atakaye akajitokeza kutusupport kweli tunaruka naye. Yeah. Sio chague eti awe huyu ama awe huyu, hapana.
Sawa. Na mshikaji hapa amedai kuwa yeye bila kilo 300 hawezi aka happen kwenye video ya msanii yeyote yule. Labda ni lebo moja kwa moja kama mlivyokundi au inakuwaje?
Kama lebo hivyo ambavyo ameongea tu. Yeah. Maana akiongea yeye hamna mtu mwingine ambaye anaweza kapinga.
Sehemu nyingi sana mpo na mshikaji.
Sana. Maana
Video zenu nimeziona mpaka za da wapi wapi, mpo pamoja. Sawa. Mshikaji ni mtu wa aina gani na ulikutanaje na jamaa?
kutana na jamaa sema ni familia alafu ni blaza. Kuachana kwanza na mambo ni blaza. Blaza kifamilia kweli. Maana tokea tu ile nyumbani akaona mbona dogo kama anaweza huyu. Ndio akaangalia namna gani anatengeneza mazingira nini kuja naye hapa center. Ndio mama akakuwa tu hivyo tu ya.
Bana, afande wa mchongo au afande wa mipango. Hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na umri wa miaka 17.
17.
Yeah.
Ina maana ulianza kama na 15, 16 hivi.
15, 10.
Wazazi walikuwa na kauli gani wakati ambao unaanza safari yako ya dance?
Da, wazazi tena hao. Wazazi walikuwa na mambo mengi, si unajua tena wanafanya kuingia ti mtu akiingia kwenye hizi mambo yetu hapa anakuwa eti sijui kueuka, anakuwa kama vile muuni muuni nini. Maneno yalikuwepo ni mengi tu ya wazazi. Sema tu ni hivyo tumeamua kufanya na ndio hivyo tu.
Na time hii wanakuambia nini zaidi sana?
Tamwi wana appreciate kwa vile ambavyo wanaona wanafanya kuangalia tu hivi, wanaona mtoto wao anafanya vizuri, wanatokea ku appreciate hata kama haiwaingii kivile sana.
Bwana, neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na wafuatiliaji wa Drama TV ambayo inakuja kufanyia uzinduzi siku ya leo, lakini pia atia neno lolote kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Oh, niseme kwamba nimeshukuru kwanza kwa watazamaji wa Alobo Vibes kuwa nasi mpaka muda huu. Najua hamjawahi kututupa. So nizidi tu kuomba kwa Mwenyezi Mungu kazi izidi kuondoka na Mwenyezi Mungu awabariki pia kazi izidi kuimarika na waweke nguvu. Pia kwa wanangu wa Drama TV ni wa appreciate kwa kuandaa tukio kama na hili, maana matukio ambayo kwanza wanakuja kuamsha wasanii. Tukio kwamba akimuona Afande Piano hapa, akimuona mtu mwingine pale, sema kwamba kuna kitu fulani kipo hapa. Pia kwa baraza niseme hongereni kwa kutuletea tukio letu au kutuletea zile goldi zetu zile. Pia mashabiki zangu mimi nawakubali, inamaanisha kwamba hatua mnazozidi kunisupport ni hatua kubwa sana ambao kwa binadamu mwingine yani sijui inatokeaje kiurahisi. Kwa hiyo nizidi kusema kwamba asante, asante sana, sitochoka kuwashukuru maana nyie ndio mnafanya mimi nivimbe mpaka muda huu. Najikuta Afande Piano kwa sababu ya watu wanaonisupport. So ni appreciate sana, niwashukuru sana.
Asante sana kwa time yenu bwana.
Asante sana.
Bwana, hii hapa.
Asante sana.